Mtazamaji wa EATV kupitia Dada Mtukati, sasa karibu hapa. Kama ndio kwanza basi wafungulia runinga yako, hujachelewa sana, tumetoka kwenye soga na sasa ni Mtukati. Kabla sijakujuza tunazungumzia nini leo kwenye Mtukati, na kitu changu kizuri hapa mkononi nikikamata namna hii, si kingine ni virutubishi vya Boresha Lishe ambavyo vinasambazwa na shirika lisilokuwa la kiserikali Soleo almaarufu, ambayo inapatikana hapa bara pamoja na visiwani, ikifanya kazi zake vyema kabisa katika kuhakikisha kwamba afya haitetereki, hususan kupitia watoto wenye miezi 6 mpaka miaka 5 ambao wanapaswa kutumia hivi virutubishi vya Boresha kwa ajili ya kuweka sawa sawa katika miili yao. Kwanza kabisa, umuhimu wa virutubishi hivi vya Boresha vinamfanya mtoto wako kama alikuwa hapendi kula, basi vitamuongezea appetite ya kula. Hiyo moja. Lakini mbili, ataondokana na masuala mazima ya upungufu wa damu mwilini, mara wao damu yake ndogo, mara wao damu yake ipo katikati. Lakini akitumia virutubishi hivi, damu yake itakaa katika kiwango kinachostahiki. Kama hiyo haitoshi, pia vinamjenga mtoto kimwili pamoja na kiakili. Huwezi kumkuta mtoto yuko dhofu dhofu, nyonde nyonde, dhofu hali, akitumia virutubishi hivi vya Boresha Lishe. Kama pia hiyo haitoshi, vinamwongezea mtoto uelewa. Umenipata uzuri hapo? Sasa tumia hivi virutubishi kwa ajili ya faida za mtoto wako. Kuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake ana mambo yote haya. Kuna mtoto mzazi ana mtoto anapenda mtoto wake adumae. Tumia hivi utapata faida kupitia 0655 40 40 60 au 0756 816002. Hizo ni nambari za kuwapigia kama utahitaji maelekezo zaidi, lakini kama unahitaji kuwa wakala hapo ulipo, kama unavihitaji pia wewe ambaye upo Dar es Salaam au mkoa wowote uwe, fika dukani kanunue supermarket pale vipo, duka la dawa za binadamu, hospitalini vinapatikana. Fanya hivyo kwa ajili ya faida ya mtoto wako. Tuingie kwenye mtukati yetu ambapo tunazungumzia wasifu wa panya. Sasa
We, malizia jina lake.
Ya kwenye mitandao bwana we.
Panya Magawa.
nakuja namaliza.
Tulikuwa tunaongea hii mwanne kwenye mitandao kwamba kumekuwa na huyu Panya Magawa ametrend, sio kwenye mitandao, watu wengi wamemuongelea sana kwenye vipindi mbalimbali vya TV, redio na kwenye mitandao ya kijamii obviously, kwa sababu sasa hivi ndio ambayo inapamba moto.
Habari ya mjini.
Ehe, lakini sasa tukaja kujua kwamba huyu Panya Magawa ambaye anasifika, tutakuja kuambiwa wasifu wa Panya Magawa kwa wewe ambaye hujui kuhusiana na Panya Magawa. Kilicho tu fascinate ni kwamba mkufunzi wa Panya Magawa ni dada kama sisi.
Mwenyewe ndio hicho kilichonishangaza.
Ndio.
Umeelewa eh? Hicho ndo ambacho iko tu ndo ambacho kilicho tu fascinate, yani kilicho tu
Kwa sababu tulikuwa tunajua ni mwanaume.
yani unajua you wouldn't kabisa.
According to the job.
Yani da
Kwa hiyo hapa tunaye Bi Pendo Msego ambaye ndiye mkufunzi wa Panya Magawa. Karibu kwenye Dadas.
Asante, asante sana Najma, asante Boke, asante
endo.
Mwanne.
Mwanne. Najisikia vizuri sana kuwa katikati ya wadada wenzangu.
Ndio.
Mimi kama mkufunzi wa Magawa najisikia furaha sana, asante.
Karibu sana. Unaona sio panya Magawa Magawa mwenzako ana
Sasa kwa mtu ambaye afahamu, mtu uelezee kuhusiana na Magawa. Panya Magawa.
Maana kuna mtu anaweza kahisi ni binadamu.
Binafsi mimi mwanzo nilikuwa najua mtu.
Tuelezee na kwa nini amekuwa maarufu huyu Panya Magawa.
Wameona picha zake.
Asante. Huyu panya Magawa kwanza tunamzungumzia panya ambaye amefundishwa hapa nchini Tanzania. Mwanne, ni kitu kizuri sana kwa taifa letu. Kwanza kabisa nichukue hii nafasi kushukuru uongozi wa serikali kwa kutunza amani ambayo tuko nayo, hasa nikizingatia kipindi hiki cha Mheshimiwa wetu Rais Magufuli, lakini pia kwa uongozi wa Sokoine University of Agriculture ambao tuko chini yao katika idara ya Pest Management. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizo kazi za kufundisha panya, kuwafundisha kugundua harufu zilizoko kwenye ardhi. Moja ya panya ambao tumewafundisha ni Magawa. Magawa alisoma mpaka stage zote na akagraduate.
Sasa mimi
Ana graduate.
Yaani,
niliachaje shule jamani? Magawa.
Panya ka graduate wewe umeacha.
Mimi ninakaa nazurura hapa.
Tuendelee.
Amegraduate akafanya internal accreditation kuwa tayari kwenda kufanya kazi nje kwenye uhalisia.
Kambini sasa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamzungumzia na miaka 5. Novemba atakuwa na miaka 6.
Birthday yake.
Birthday yake.
Oh, tunamcelebrate panya.
Kwa hiyo ni kitu cha furaha sana kuona kwamba panya ambao tunawafundisha Tumekuwa tukiwafundisha wengi zaidi ya panya 800 wamekuwa wakienda kufanya kazi nje ya nchi, na sasa hivi naweza kuongelea hawa panya wanaofundishwa kugundua mabomu yaliyoko ardhini.
Jamani.
Tuko na nchi ya Angola, tuko na nchi ya Cambodia. Sasa huyu Magawa katika utendaji wake kazi bora, mi nasema ni panya shujaa, panya shujaa ambaye amefundishwa na mwanamke pia.
Ndio.
Kwa hiyo niko so excited pia kuona amefanya kazi bora, lakini sio mimi tu, kama mimi as a team kwa kweli tunajisikia vizuri baada ya kugundua hayo mabomu 39
We.
na hizo silaha zingine 28.
Hem, tuambie aligunduaje?
Aligunduaje?
Kugundua huku kwa namna ambavyo tunawafundisha toka earlier stage mpaka advanced level, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kunusa.
Nimeganda.
Kwanza kwa umbile lake na Mungu alivyomuumba, ana uwezo mkubwa sana wa kunusa kitu chochote kiko ardhini. Na teknolojia yetu hii, kwa nini tulimchagua panya? Panya uzito wake ni reasonable, hata akiwa juu ya bomu hawezi kulipuka.
Oh.
Lakini panya huyu, kwa nini tumechagua tuwafundishe na tuweze kutumia hii teknolojia ili kuokoa maisha ya watu? Ni kwa sababu uwezo wao mkubwa wa kunusa, na kadri training ambavyo imeanza toka mwaka 98 kwa mgunduzi wetu huko Ubelgiji na kuingia hapa Tanzania mwaka 2000, tumeweza kuona kiwango kikubwa sana cha utendaji wa panya kwa kugundua mabomu. Lakini tunacho kitengo kingine pia, panya ambao wamefundishwa kugundua vimelea vya TB. Lakini niongelee zaidi kwenye mine detection ambako tunamzungumzia huyu Magawa. Na kwa hii medali ambayo ameipata, sisi kama ofisi tunajisikia fahari kubwa kwa hii kazi nzuri ambayo ameifanya ya kuokoa maisha ya watu, na namna ambavyo mafunzo tunayaendesha kutoka stage moja hadi nyingine. Huyu Magawa alikuwa akifanya vizuri sana sana sana, performance yake kwa hali ya juu. Lakini huyu Magawa amekuwa ni rafiki wa wakufunzi ambao wako hapo kwenye training center ambayo iko SUA Morogoro, yani chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo.
Okay.
Na baada ya kufaulu ndipo akafanyia utaratibu wa kwenda kufanya kazi Cambodia, kuandaliwa pasipoti, kuchekiwa afya
Oh. Eh?
Ah, Pendo.
vizuri.
Pendo bwana, Pendo msubiri.
Passport.
Panya ana passport.
Ndio.
Pendo, Pendo, Pendo.
Magawa, Magawa ndugu yangu.
Wewe una passport ndugu yangu?
Ndugu yangu bado hajakamilika.
Bado? Panya Magawa ana Magawa
Magawa anayo. Na Magawa sasa hivi yuko wapi?
Yuko Cambodia.
ana
Aliendaje?
Alienda na ndege.
alipanda ndege. Sasa unadhani kwa nini ana passport?
Unajua mimi nimeganda hapa eh?
Pale kwenye passport, subiri kwanza Pendo. Pale kwenye passport kuna picha ya Magawa.
Ndio. Iko picha, iko tarehe ya kuzaliwa, umri wake, iko jinsia yake,
Picha yake. Mungu jamani.
Ni wa kiume wa kike?
Wa kike wa kiume.
wa kiume.
Unajua ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni eh?
Oh. Yuko single panya.
Yaani ile kauli ya ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, mimi hapa sasa ndio nashuhudia.
Utayaona ndugu yangu.
Mimi kama nimekuelewa vizuri kwamba hii kazi ya kutegua mabomu ilikuwa ni askari ambao wamesomea hiyo kazi ya kutegua.
Ndio.
Sasa baada ya kuona sasa tuepushe vifo vya hawa askari wetu pindi wanapokuwa wanakwenda kutegua mabomu, ndio mkaona kuanzisha utaratibu wa panya kuwapa training ili wao waweze kwenda kutegua mabomu. Sahihi?
Ya, hiyo iko hivyo, lakini askari kama askari bado watafanya kazi yao.
Niko sahihi?
Ndio.
Lakini panya kama panya kugundua hii teknolojia bado wanafanya kazi hii vizuri. Kwa nini tumeamua kugundua hii? Panya wana uwezo wa kufanya kazi haraka sana.
Oh.
Ndani ya dakika 15 zisizozidi 20 ana uwezo wa kuclear square meter zisizopungua 200.
Wow.
Anakuwa ameshapita na kutuambia kwamba hili eneo ni salama au hili eneo sio salama.
Anakwambiaje hapa kwamba ile eneo salama?
Ananionyesha
Nyinyi mnaongeaje na wewe unaongeaje na Magawa?
Ndio maana nikamuwai hapa.
Ehe.
kuna lugha ambayo tuna communicate na hao wanyama wetu. Kuna sign au kuna indication ambazo anakuwa anafanya toka mwanzo tulivyokuwa tunawafundisha, na kuna kitu kinaitwa clicker ambacho tunatumia kucommunicate. Kama unaweza kujua panya hawezi kuongea, lakini tuna communicate kwa ishara na anafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo hii pia kwanza ni pongezi kwa wakufunzi kuweza kufanya hiyo kazi nzuri, kumfundisha mnyama ambaye haongei na akafanya kitu cha kuokoa maisha ya binadamu.
Kwa kweli.
Hawa toka stage ya mwanzo tunawafundisha namna ya kucommunicate, Kutumia hiyo clicker, lakini kwanza tunawasocialize na mazingira pamoja na harufu mbalimbali, tunawasocialize na sisi ambao tutafanya nao kazi, lakini baada ya hapo akishakuwa accredited ana uwezo wa kufanya kazi na mtu mwingine yote ambaye amepata mafunzo namna ya kuwatumia. Ndivyo ilivyotokea kwa Magawa na panya wengine ambao wako nje. Kwa hiyo kila stage kunakuwa na mtihani, akifaulu anaenda stage nyingine.
Anafanya mtihani eh.
Yes, kabisa. Kuna early training stages ambayo ina combine habituation and socialization. Tunakuja clicker ambayo ndio means of communication, kwamba nikiclick hiyo clicker anakuja, kwamba alichofanya ni sahihi, kama sio sahihi siwezi kuclick ili aweze kuja.
Sasa
Tuna stage zingine mpaka kufikia hiyo advanced level anapokuwa anafanya internal accreditation inayomfanya awe approved kwamba huyu anaweza kwenda sasa kwenye operation.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ilishapita, kama nilivyosema, haya mafunzo atakuwa amefundishwa kuclear hizo square meter na kwa spidi yake. Ndio maana nimesema tumeamua kuchagua hii teknolojia kwa sababu ni inaenda haraka. Binadamu au mapolisi wanaweza wakafanya na wanafanya vizuri, lakini tukijumuisha na hii teknolojia tunaweza tukaclear mabomu mengi
Mabomu mengi.
ndio sasa
within short time.
Sasa Pendo, huyu hapo wakishafanya mtihani hapo, kumake kwenye mtihani kuna wanaofeli na wanaofaulu.
Bipendo.
Wale panya wanaofeli wanaenda wapi?
Wanaenda wapi?
Kwenye training center kuna eneo maalum ambalo tunawahifadhi hao wanyama, lakini kama unaweza kufahamu hata ukiwa chuo wapo wanafunzi ambao wanafaulu vizuri, lakini wale ambao wameshindwa kufanya vizuri, kuna eneo na utaratibu ambao tumeweka wa kuwatunza. Tunazingatia sana haki za wanyama sisi kama watu tunaowatumia wanyama.
Lakini bado wanaendelea na madarasa.
Wanaendelea na madarasa, na wengine kama alifanya mara moja ya kufanya vizuri, akirudia tena anafanya vizuri, na unaona kabisa una approve kwamba huyu training amefanya vizuri na uwezo wa kufanya kazi vizuri popote.
Sawa sawa. Okay, tunataka kwenda mapumziko mafupi hapa, lakini nataka nikuachie swali.
Tutarudi
Binadamu ili aweze kuishi na afya nzuri kabisa, anatakiwa ale vizuri, ashibe, anywe maji vizuri, apumzike.
Apumzike.
Huyu panya anaishi vipi?
Ratiba yake ikoje?
Ratiba, anakula nini?
Lifestyle Tuesday leo.
Au ndo kama panya nyumbani kwetu, umeweka mboga vibaya, akaja akafunua akaingia.
Atakuja kulijibu hilo.
Na nina panya kwangu, kama unahitaji naomba tufanye kazi. Twende mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutaendelea na habari ya Magawa hapa. Tumerudi hapa, tuko tunaendelea kupiga stori ya habari ya panya Magawa.
Ukimzungumzia tajiri we.
Nilimwachia swali hapa Bipendo, mkufunzi wa panya Magawa, kuhusu swala zima la afya ya bwana
Nakula
Utaratibu wa lifestyle.
Magawa, utaratibu kwa yeye.
Wanakula nini Pendo? Wanakula nini?
Hawa panya wana vyakula vingi ambavyo wanavipenda. Tunawalisha karanga, tunawalisha dagaa, tunawalisha carrot, wanakula vyakula fulani zinaitwa pellet ambavyo vimesindikwa, wanakula maembe, avocado, na tunayo utaratibu mzuri wa kuweza kuwafanya panya wawe na afya nzuri. Kama unaweza kuweza kutambua kwamba afya bora ndio performance nzuri, hata kwa watoto wa nyumbani, hata kwa sisi.
Ndio.
Good performance inatokana pia na kutunza afya iliyo bora. Sasa kuna utaratibu ambao tunaufanya wakati wa mafunzo, yani working days, kuna reward tunaita. Kwenye earlier stage tunatumia mchanganyiko wa avocado, ndizi, kwa sababu na ndizi wanapenda sana. Tunachanganya na huo unga kidogo wa pellet ambao tutaweka kwenye syringe pale panya ambapo atafanya kitu kizuri ambacho ninakipenda, nampatia hiyo
Award.
reward, hicho chakula.
Kwa hiyo iko ndo chakula Pendo iko cha panya.
Lakini wanapenda vyakula kama hivyo nilivyoainisha.
Kama watoto wanavyopenda chips.
Mnakuwa mnawalishaje sasa? Kama ndizi ile nzima ile unaimenya unaifanyaje ama vipi?
Anaweka kwenye syringe anasema.
Nampelekea kwa hawa wadogo huwa tunaweka kwenye syringe, lakini kwa hawa wakubwa kwenye eneo hilo ambalo tunaita ni training field center tunatumia ndizi na karanga kwenye session za kawaida za mafunzo. Lakini kuna utaratibu maalum, baada aidha ya masaa mawili nitaangalia panya ameperform vipi.
Reward ambazo nimempatia zinamtoshaje kutunza afya yake? Naweza nikampa additional meal ili kesho akiamka aweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia tunayo Friday Chick ambayo yani tunaweza kusema ndo kama buffet yao siku hiyo.
We.
Pate. Panya wanapate Ijumaa biriani.
Ehe. Wanakula, tuna ratiba maalum kwamba wiki hii labda atakula nyanya, atakula avocado, atakula tikiti, ehe, atakula karanga plus dagaa.
Vikubwa kubwa hivi.
Tunaangalia balance diet ambayo inakaa vizuri ili aweze kuwa na afya nzuri.
Hujausikia ugali kutwaje wala ubwabwa.
Subiri kwanza, subiri. Hapa tulikuwa tulivyoenda mapumziko tulikuwa tunaongea Pendo, ukasema kwamba kwenye kureproduce sasa panya mnawafungishaga ndoa. Hebu niambie.
Magawa vipi jamani? Single Magawa kabla hajachukuliwa Magawa.
Magawa yuko single? Yuko single au ana mwenza wake au vipi?
Magawa yuko single kama nilivyosema
Basi imeisha.
Ehe.
Basi na mimi nipo single.
kwamba tuna vitengo.
Ehe.
Kitengo cha uzalishaji kunao panya maalum ambao wameteuliwa kwa ajili ya kuzalisha watoto ambao hao tutawachukua ili tuweze kuwafanyia training. Sasa Magawa ni moja ya watoto ambao walizaliwa wakafanyiwa training wakafaulu na hatimaye saizi yuko abroad, yuko
Lakini
Sasa siku wakati
Cambodia.
mliwapata wapi kabla ya kuzalishana? Mliwapata wapi ya wapanya asili yake?
Hawa panya asili yake ni hapa hapa Tanzania, tunaita kwa lugha rahisi ya Kiswahili ni panya buku au Gambianus
Oh.
Wana tofauti na hawa majumbani ambao wanatusumbua kula nguo.
Chrysostomys rats. Hawa wale ni wadogo, panya waharibifu.
Wana watoke na wakafanye kazi huko wanataka.
Wale ni panya waharibifu. Au ehe, wale wakubwa
Kuna mwingine yule panya buku mikubwa ile. Yupo pale mmoja kwangu wa kweli.
kwa hiyo sasa so mi bado I'm still fascinated na hapo kwenye hizi ceremony ambazo mnawafanya.
Shule mwe.
Kwa hiyo kama ndo wakifungishwa ndoa mnawafanyia ceremony hapo au vipi inakuwa?
Hao wanaenda kufanya yao wenyewe, wanaenda kuzaa huko.
wanafanya yao tu, sisi tunawa introduce kwamba huyu ni partner wake, akimkubali tutaona ishara inaweza ikatokea pia.
Wanawezaga kumkataa?
Hey! Sasa panya wanakataana, wewe ni nani nisikukatae ndugu yangu?
Piga kelele kwa panya yake.
Eh?
Pendo. Kwa hiyo ndio ipi mtu sasa? Magawa.
Mama mtu.
Mkwe, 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 mkwe.
Mama mkwe.
Mkwe, mkwe.
Kwa hicho kitengo cha breeding tunaangalia age wise, tunaangalia namna ambavyo tutawaweka wakikubaliana, basi tutaona dalili za makubaliano, halafu tunawaweka pamoja. Katika ile introduction progress tunajua hawa ndani ya masaa 24 haya wanaonesha wataelewana. Kwa hiyo
Magawa anarudi lini Tanzania?
Magawa baada ya kuretire, kwa sababu nimeshasema na miaka 5, Novemba atafikisha miaka 6, huwa wana umri maalum wa kufanya kazi na halafu muda fulani wa kuretire, au tunasema wanakuwa wazee kwa kikwao, atatakiwa apumzike.
Anaretire kwa kikwao yani.
Sasa kurudi huku kwa sababu.